Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania linalomaanisha aliyeko au tunamuita mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo pasipo kujua. Jina lake anaitwa Yahawashai na ndiyo mkombozi wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni mnaowaita leo maniga na Wahindi wekundu na Malatinos, ambao baba zao walichukuliwa kwenda utumwani kwa njia ya meli. Hao ndio wana wa Israeli, na Biblia ni kitabu chao cha historia. Biblia sio kitabu cha Roman Katoliki wala kitabu cha walokole. Biblia ni kitabu ambacho kinaelezea historia ya nyumba ya mzee Yakobo, na nyumba ya mzee Yakobo ina watoto 12 au kwa Kiingereza tunawaita mapatriarch. Tunaanza kwa Juda mpaka kwa Isakari, ambao Juda ni kwa leo mnaowaita watu wanaoishi Marekani au tunawaita manigro wanaoishi Marekani. Unaona wale mnaoona ni kama vile wamechanganyikiwa fulani hivi, hao ndio kabila la Yuda, ambako pia mfalme Daudi alitoka huko, ambako pia mfalme Suleiman alitoka huko, mpaka chini kwa Isakari ambao mnawaita leo wa Mexico au wanaitwa kabila la Isakari. Nenda kusoma kwenye kitabu cha Ezra wa pili, Ezra wa pili 13 kuanzia mstari wa 48. Unaona hiyo inakupa historia ufalme wa kaskazini wa Israeli ambao ndio yale makabila 10 walipochukuliwa kwenda utumwani Shami. Walipotoka kutoka utumwa wa Shami walichukuliwa meli wakaenda dunia nyingine, ambao dunia nyingine ndio wanaoita Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini. Wale mnaoona wanacheza mpira sana wakina Ronaldinho, wakina nani, hao ndio wana wa Israeli kulingana na Biblia. Ndio maana wanaitwa the lost sheep of the house of Israel, kondoo waliopotea. Unaona? Na hizi siku za mwisho tupo kukuhubiria kuhusiana na toba. Hatuko hapa kukuhubiria kuhusiana na dini, sijui uokoke uende wapi. Tupo kuhusiana kuhubiria kuhusiana na toba na ulisi wako halisi. Ulisi wako sio Afrika. Afrika hii ni ya watu. Sisi huko Afrika tulikuja. Hata ukiangalia Wanyakyusa, Wanyakyusa sio wa Mbeya hapa. Wanyakyusa walikuja Mbeya. Walitoka wapi? Hiyo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize. Unaona? Kwa mfano kwenye Biblia wanakufundisha kwamba maisha yalianzia Mashariki ya Kati. Je, sisi tulifikaje huko? Kama maisha yalianzia Mashariki ya Kati, sisi tulifikaje huko? Wanyakyusa walifikaje Mbeya? Unaona? Hayo ndio mambo ambayo kanisani hawezi kukwambia, sababu kanisani ni tunaita ni sehemu ambazo unaenda kupotezea muda, au ni sehemu ambayo unaenda kutafutia wiki inayokuja. Unaona kama kesho watu wengi watafunga maduka wataenda kanisani, unaenda kutafuta spidi ya wiki inayokuja. Hawa hawa Wakatoliki waliokuletea dini, hawa hawa ndio waliopeleka babu zao utumwani. Na ukiwauliza kuhusiana na swala la utumwa wa wazungu wanakuambia tusahau. Unawezaje kusahau watu wamewekwa chini ya meli kama magogo, wanapelekwa huko kutumikia watu, alafu hawakulipwa kitu chochote? Na bado mpaka leo ubaguzi unaendelea. Kuhusiana kama lile swala la jamaa anaitwa Sancho kukosa penalty, wazungu wakawa wanamwambia rudi Afrika ukale ndizi wewe nyani. Hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yaongelewe katika jamii. Au kwa nini wewe ni maskini kuliko mzungu na una ardhi yenye rutuba kuliko wazungu? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Una rasilimali, una gesi na nini, lakini bado wazungu ni matajiri kuliko wewe. Hiyo ndo injili ya ukombozi kwa makabila 12 ya Israeli. Unaona? Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba. Tubu au uchague kufa. Masuala mawili, utubu au uchague kufa.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza nakwambia, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Unaona? Kwa hiyo hata Yohana Mbatizaji ambaye Yesu alimtaja kuwa ni mkubwa miongoni mwa waliozaliwa na mwanamke, injili yake kubwa ilikuwa imeangukia kwenye swala la kutubu. Swala la kutubu. Unaona? Hata ukienda kwenye nabii kama nabii za Danieli, unaona? Ukienda kusoma hata nabii za Danieli, Danieli alikuwa anaongelea kuhusiana na siku za mwisho. Kwa nini Danieli alikuwa anaongelea na siku za mwisho? Ili utubu. Kwa hiyo Biblia nzima hii imelenga swala linaitwa toba. Sio mali wala wewe kuponywa kansa. Toba. Kila kitu kinaanza na toba. Ona, utubu uache dhambi. Ona, utubu uache dhambi. Na tunapoongea dhambi tunamaanisha nini? Dhambi ni kukiuka sheria. Kwa nini wewe unajua ushoga ni dhambi? Kwa sababu iliandikwa kwenye sheria, au uruhusiwi kulala na mwanaume mwenzako. Unaona? Kwa nini unajua kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni dhambi? Kwa sababu imeandikwa kwenye sheria, hauruhusiwi kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na ndio mambo ya kishenzi ambayo yanaendelea sasa hivi. Unaona? Ndio maana Sodoma na Gomora iliwekwa kama mfano wa haya maisha tunayoishi. Utoaji wa mimba, unatoa mimba kama hakuna kesho. Unaona? Na umesahau kwamba kuna malipo baada ya hapo. Unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Unaona? Kwa hiyo kutubu ni kuacha dhambi. Kutubu ni kuacha dhambi na kumrudia muumba wako ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. Hilo ndio jina lake kwa Kiebrania. Kwa hiyo nitarudia Mathayo 3 mstari wa kwanza nakwambia, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na njia ya Bwana ni njia gani? Kwa mfano Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake alikuwa anawaambia njia ya kwenda ufalme wa mbinguni ni nyembamba, nayo imesonga, na waipitao ni wachache, na waipitao ni wachache. Kwa hiyo ni Matendo ya Mitume 3, nitaanzia mstari wa 17, anakuambia, basi sasa ndugu, unajua ya kama ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani za kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Yahoshua wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Kama ukienda kwenye kitabu cha sheria, ukaenda ukamwambia Musa, ukamwangalia Musa, ukaenda kuangalia wakina nabii kama nabii Isaya, unaona wote hawa waliongelea kuhusiana na habari ya ukombozi wa taifa la Israeli. Wote hawa waliongelea kuhusiana na habari ya Masihi. Wote hawa waliongelea kuhusiana na habari za kuja kwake mara ya pili kulikomboa taifa la Israeli na kuanzisha ufalme wa mbinguni ambapo hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na haya, huu uonevu unaoona sasa hivi. Kila siku unaambiwa ulipe kodi, kila siku ulipe kodi. Unaona? Hiyo ni namna nyingine ya utumwa. Wanakuambia kwamba utumwa ulifutwa mwaka 1800, lakini utumwa upo. Ndio maana ukienda kuzaliwa unazaliwa kwenye ardhi yako Mbeya, lakini unaambiwa ukachukue cheti cha kuzaliwa. Kwamba mimi nimezaliwa Mbeya hapa hapa, lakini naambiwa nikachukue cheti cha kuzaliwa. Ukienda shuleni ukachukue sijui cheti cha kuonyesha umemaliza shule. Ukienda kuwa daktari, mwalimu, unaambiwa uwe na cheti. Ukienda kufanya kazi unaambiwa uwe na cheti. Sasa haya mambo ya vyeti yatakuja mpaka kanisani.
Unaona? Kwa hiyo swala la msingi ni toba. Makanisani watu wahubiri toba, ndio maana watu wamefika mbali. Unaona yale mambo ambayo ulikuwa unayaona Ulaya ya ndoa za jinsia moja yamefika mpaka na Mbeya. Mama karibu.
Asante.
Nipo na hubiri kuhusiana na habari njema hapa za wokovu kwa wana wa Israeli. Unaona wana wa Israeli kwa leo ndio wale ambao babu zao walienda utumwani.
Tadumbukia kule.
Eh?
Tadumbukia kule.
Hamna, siwezi kutumbukia. Wakiwemo Wanyakyusa na nani, watu waliotokea Afrika ya Magharibi, wengine wakachukuliwa kwenda utumwani. Hiyo ni kama laana ya sheria. Ukienda kusoma Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 3 anakuambia Yesu.
Galatia ngapi? 4.
Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 3, ngoja niende nikasome.
Wagalatia 4 mstari wa 3. Wagalatia 4, Wagalatia 4, Wagalatia 4 mstari wa 3.
Kuanzia mstari wa 3.
Wagalatia
4 kuanzia mstari wa 3 anakwambia kadhalika na sisi tulipokuwa watoto.
sura ya 4 mstari wa 3.
Wagalatia 4:3 anakwambia kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwa mfano maovu mbalimbali yanayoendelea. Unaona, unapokuwa kwenye dunia huko haujui.
Uhindini. Hapa niko wapi?
Hapa hili eneo hapa ni Uhindini.
Kanisani. Niko wapi?
Hapa Uhindini. Wewe ulikuwa unaenda wapi kwani? Hapa ni Uhindini, kule Uzunguni.
Mbeya, naandika kidogo.
Huku Matola. Kwani wewe unatoka wapi mama?
Nakusikiliza.
Unalisikiliza? Kwa hiyo tumesoma Wagalatia 4:3 anasema kadhalika Wagalatia 4:3 Mbeya.
Hivi
Anasema tasoma kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
nje imeandikwaje? Biblia yako nje imeandikwaje?
Hapa nje haijaandikwa, lakini hapa ndani imeandikwa maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu. Hii ni Biblia ya kawaida tu.
Maandiko matakatifu.
Anakwambia kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Unaona? Unapokuwa haujasikia neno unatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, ikiwemo utoaji wa mimba uliokithiri, wizi, uzinzi. Unalala na mwanamke wa mtu wakati kuna wanawake wengi hawajaolewa hapa nje. Hizo ndio kawaida za kwanza za dunia. Unaona, ngoja tuendelee kusoma. Anakwambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu ambaye ni Yahawa alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo Yesu ambaye alitoka katika kabila la Yuda alizaliwa na mwanamke. Inaendelea kusema amezaliwa chini ya sheria. Nini maana ya kuzaliwa chini ya sheria? Kuzaliwa chini ya sheria ni baba na mama wanaingiliana, wewe ndio unatoka. Hiyo ndio chini ya sheria kwa kawaida. Sio kama wazungu sasa hivi wanapofanya, wanapandikiza mtoto kwa mwanamke bila mwanamke kukutana na mwanaume.
Kutumia kondomu au
Kwa kutumia
wanapandikizaje?
wazungu wanavyofanya ni wanachukua kwa mfano kama wana benki za wanauza nguvu nani mbegu za kiume.
Wanabadilisha damu
Kama wanavyoweka damu. Kwa hiyo wanaenda wanachukua mbegu ya kiume kule, wanakuja wanampandikizia mwanamke. Mwanamke anaweza hata asijue kwamba mtoto wa yule baba ni nani. Kwa hiyo wanachukua mbegu wanazipandikiza kwenye tumbo la mwanamke. Mtoto anazaliwa namna hiyo.
au kama
Anakwambia amezaliwa chini ya sheria kusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Waliokuwa chini ya sheria ni kina nani? Wana wa Israeli. Kwa sababu ndio taifa pekee ambalo walipewa sheria hapa duniani. Twende tukasome Amos 3 ili tuthibitishe hili swala. Amos 3. Amos 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza
Anakwambia lisikieni hili neno alilosema Bwana juu yenu enyi wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Amos. Anakwambia juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote Zilizo duniani. Kwa hiyo Mungu anakwambia watu waliowajua peke yake hapa duniani ni wana wa Israeli. Na ukiongelea wana wa Israeli ni makabila 12 ya Israeli, watoto waliotoka kutoka kwa mzee Yakobo. Anakwambia
Ah, basi ni hiyo. Mungu.
anakwambia kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote. Umeona? Kwa hiyo kwa vile wana wa Israeli walipewa sheria ambayo lile wanaliita agano la kale, lile agano la kale lilikuja na masharti. Unaona?
Ile
Unataka
Ezekiel umeniambia Amos. Ah, ngoja tu.
nilikuwa nimeshika mara mbili. Fungua Amos 3 utaiona.
Alikimbia tu. Agano Jipya, Agano la Kale. Biblia. Wengine Biblia inaandikwa
Haya kwangu ni ndogo, kwa hiyo haijaandikwa hapo.
Agano Jipya. Alafu
Tufate mto.
Agano la Kale. Huku wanawaongelea watu wa zamani zaidi, Mwanzo akaona bado mbili wanaongelea huku wanaongelea habari za Yesu Bwana
Ambayo Yesu nimekwambia ni mkombozi wa wana wa Israeli.
Biblia aliondoka na Yesu yaani kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ametokwa na Yusufu kabla hawajakaziana, alionekana kwa Mungu mbele ya Bwana. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki pasipo kumwaibisha, aliazimu kumweka kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mara atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yalikuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wake akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, ndiye akawa
Ni swali
mfalme. Hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Haya, huku ni Agano Jipya.
jipya.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipua bado, kwa maana Bwana Mungu ameinyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Kukuli. Basi Bwana Mungu akasema, tazama, nimeruka, nimesoma mstari Mwanzo sura ya pili, nimesoma mstari wa 4 mpaka wa 6, narukia mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, tazama huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akaumba katika ardhi kila mnyama wa
Yaani mimi nilikuwa nataka nikusikilize kwamba umesoma huku karudi ulikuwa na maana gani?
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitwaje kila kiumbe hai jina lake. Alilopita Adamu ikawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu wake mmoja, ubavu ule alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akautenga mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akafunika katika mifupa yake na nyama katika nyama yake, basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, nao watakuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe. Ila ukiendelea anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno huyo neno sijui nani na wahi
Haya. Hai, karibu tena.
kesho Mungu akipenda
Haya. Kwa hiyo tunaendelea na
naenda zangu, nakimbia maliziki, naenda mimi.
Haya, karibu tena. Unasema? Haya, hamna shida, karibu tena. Kwa hiyo tunaendelea na kuhusiana na habari za toba, kwa sababu hiyo ndiyo wazungu wanakwambia body structure ya Biblia. Unapoanza kuchambua Biblia, kila kitu kinarudi kwenye kitu kinaitwa toba, au tunasema the body structure of the Bible, na vitu vingine ambavyo vinaunganisha ili wewe uweze kuwa hai. Na ndio maana Yahawashi wakati ana mahubiri aliwaambia kwamba mimi nyama yangu ninayo hapa kwamba mimi nyama yangu ninayo hapa ni tofauti na nyama nyingine mnazopewa. Twende kwenye Yohana 6. Karibu bwana. Leo ni Yohana 6, Yohana Mtakatifu 6:55. Anakwambia kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo huyo ni Yahawashi alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanamwambia kwamba Musa alitupa mana tulipokuwa jangwani tukala. Lakini Yahawashi akaendelea kuambia, mimi ndiyo nyama ambayo ukinila mimi nitakaa ndani yako kama vile Baba alivyo ndani yangu. Hiyo nyama ambayo Yahawashi ilikuwa anaiongelea inahusiana na hii Biblia. Tunasema the embodiment of the scripture. Maandiko kama nyama, maandiko kama mwili. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma Paulo alikuwa anakuambia kanisa ni sawa na mwili wa Kristo, na kila kiungo kinategemeana na kiungo kingine. Kwa Biblia ya Kiingereza anakuambia there are many members in the body of Yahawashi. Unaona? There are many members in the body of Yahawashi. Hiyo ni Warumi 12:4. Anakuambia kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Kwa hiyo huu ni mwili wa Kristo, ambapo ndani ya mwili unapata nyama, mishipa ya damu, unapata joint, unapata tendon. Unaona? Ndani ya mwili unapata chumvi. Unaona? Na ndio maana Yesu ukisoma Biblia anapokuwa anajielezea kama yeye ndio watu wanasema the embodiment of scripture, kwamba unapokuwa unalielewa neno kwa usahihi ni sawa na unakula mwili wa Kristo, kwa sababu yeye ndio the embodiment of scripture, yeye ndio embodiment ya neno la Mungu. Unaona? Hapo ndio unakuja unapata neno jingine, wazungu wanakuambia supping, unakula mezani pa Bwana. Unaona, unakula mezani pa Bwana. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja na viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, kiungo kila kimoja kwa mwenzake, kiungo kila kimoja kwa mwenzake. Na ukirudi kwa Yohana Mbatizaji, wakati anaongea na watu walioenda kubatizwa kwa Yohana, Yohana akawa anaongea kuhusiana na mtu mwingine anayekuja ambaye ni Yahawashi, ambaye yeye atawabatiza watu kwa maji na kwa Roho, au kwa moto na kwa Roho, ambaye ile Roho na ule moto unasimama badala ya Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anasimama badala ya neno la Mungu. Unaona? Ambaye Roho Mtakatifu anasimama badala ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu sio kupandwa na maruhani ukaanza kuongea lugha ambazo hazieleweki. Mitume wakati wananena kwa lugha walikuwa wanaongea lugha ambazo zinaeleweka. Unaongea Kifaransa, unaongea Kiingereza wakati wewe haujawahi kujifunza Kiingereza. Unaona? Na lugha nyingine mbalimbali. Unaona? Hiyo ndio tunaita you speak in tongues. Unaona, nakwambia basi kwa kuwa kuna kalamu zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii utoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma uwemo katika huduma yetu, katika kuonya kwake, kwenye kuclean. Kwa hiyo hapo ndio tunaenda kwenye kitu kinaitwa the member in the body of Yahawashi, kwamba kuna member au kuna viungo vingi katika mwili. Kwa hiyo tunarudi kwenye Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 48, nakwambia mimi ndimi chakula cha uzima, baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hichi ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Unaona? Naenda mstari wa 52 anakwambia basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Kwa hiyo Wayahudi huko nyuma walizani kwamba Yahawashi yao mnayemuita Yesu alikuwa anataka kuwapa mwili wake ili waule, kitu kinaitwa cannibalism. Unaona? Lakini kumbe alikuwa haongelee hayo mambo, alikuwa anaongelea hili neno la Mungu. Anakwambia basi Yahawashi akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hii inaenda kwenye kujifunza neno la Mungu kama inavyotakiwa na kuenda katika mateso yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kama Biblia inakwambia we suffer with him, kama tunateseka pamoja naye ili tuje tuinuliwe pamoja naye. Huyo ni nani anayeongelewa hapo? Ni Yesu. Kama Yesu alivyopitia yale mateso, baadaye akatukuzwa na Baba na atazidi kutukuzwa tena kwenye ufalme wa mbinguni, na sisi tunapitia mateso hayo hayo ili tutukuzwe pamoja na nani? Na Yahawashi. Unaona, hiyo ndio inaenda kwenye kuula mwili wake na kukinywea kikombe chake alichokinywa. Na huu ndio ubatizo wa Roho. Unaona, kukinywa kikombe ambacho Yahawashi alikinywa kupitia mambo ambayo Yahawashi alipitia, kupitia mateso ambayo Yahawashi alipitia, kunywea katika kikombe, kubatizwa na toba na mateso ambayo yanakuja pamoja na hiyo kitu. Anakwambia hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Unaona? Kwa hiyo ainywaye damu ya na kula mwili wa Bwana ambaye ni Yahawa wa Yahawashi, yeye Bwana atakaa ndani yake kama Baba alivyokaa ndani ya Yahawashi. Ndio maana tulikuwa tunaita jina la Mungu tunasema Yahawa wa Yahawashi. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakuambia kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Kwa hiyo hapa tena tunakuja kwenye pointi nyingine ambayo Baba na Mwana ni entity tofauti. Unaposema entity tunamaanisha kwamba ni vitu viwili tofauti vinavyojitegemea. Sio kama wapumbavu fulani wanakuambia kwamba kuna utatu mtakatifu. Hakuna kitu kinaitwa utatu mtakatifu kwenye Biblia. Ninakupa miaka 1000 unifungulie sehemu imeandikwa utatu mtakatifu, hauwezi ukaja na hicho kifungu. Unaona? Baba Mungu ambaye anaitwa kwa Kiebrania Yahawa na mwanaye wa pekee anaitwa Yahawashi. Hizo ni entity mbili tofauti. Unaona? Ndio maana Yesu anaitwa Malak Tadazak au tunasema Melkizedeki. Unaona? Kwa nini Biblia inamuita Yesu Melkizedeki au kuhani mkuu? Kwa sababu yeye anafanya intercession kati yetu na Mungu, au anasimama kama daraja kati yetu na Mungu. Anawezaje akawa Mungu tena? Kama yeye ni Mungu, anahitajije kuwa katikati yetu na Mungu tena? Kwa hiyo hilo swala la utatu mtakatifu, hilo ni swala ambalo kanisa Katoliki walikuja nalo, moja kati ya mafundisho yao, sababu kanisa Katoliki wanakwambia na sisi tuna mafundisho yetu. Wanakwambia kwamba na sisi tuna mafundisho yetu au tuna mapokeo yetu. Wanaichukulia Biblia kama kitabu kilichoandikwa na wajomba zao. Unaona? Kwa hiyo hapa Biblia inapokuambia kwamba Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, na wewe ukila au ukinywa kikombe chake utakuwa ndani yake. Hiyo ni lugha ya picha. Ni sawa na unapoenda kufungishwa ndoa, mchungaji anakuambia wewe na mwanamke wako ni mwili mmoja. Haimaanishi kwamba nyie mtakuwa mwili mmoja, kwamba mwili wa mke wako na wako utaunganika uwe mwili mmoja, ambaye mwili mmoja katika muonekano. Hiyo tu ilikuwa inamaanisha kwamba Yesu na Baba ambaye ni Yahawa wa Yahawashi ni watu ambao ni wamoja, kwamba la Baba ndio la Mwana na la Mwana ndio la Roho Mtakatifu. Hiyo haimaanishi kwamba ni utatu mtakatifu. Unaona? Anakwambia basi, anakwambia hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba alivyokula, si kama mababa walivyokula wakafa. Basi akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Anakwambia basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ndio maana ukienda kusoma kwenye historia au ukienda kusoma philosophy kwa ujumla, unaona, ukienda ukasoma philosophy kwa ujumla, wanafilosofia wanakuambia kwamba Yesu ni moja kati ya controversial figure kwenye history. Unaona, Yesu ni moja kati ya controversial figure kwenye history. Na unaposema controversial unamaanisha ni mtu ambaye haeleweki au ni mtu ambaye anavuta attention. Huyo ndio Yahawashi, kwa sababu ya mambo aliyokuwa anaongea. Au ukienda kusoma watu wa theolojia wanaita the teaching of Yahawashi au the teaching of Jesus kama controversial figure kwenye history. Unaona, ni mafundisho ambayo yalikuwa ni magumu kuyameza au ni mafundisho ambayo yalikuwa ni magumu kuyaelewa. Ndio maana Wayahudi wakawa wanajibizana wakisema, ni nani awezaye kuelewa mafundisho haya? Au ni nani anayeweza kuinywa hii nyongo ambayo huyu mtu anatapika? Au kama watoto wa mtaani wanakwambia ni ngumu kumeza. Unaona? Ndio maana ukienda kuangalia movie ya Leonardo da Vinci, amemwongelea Yesu kama controversial figure kwenye history kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anaongea. Unaona? Kwa sababu ya mifano aliyokuwa anaitolea. Kwa mfano kama hapa kwenye Yohana Mtakatifu 6, watu wanawaambia ili ukitaka kuokoka lazima ule mwili wangu. Asa watu wakawa wanafikiria kwamba anawaambia ili wafanye kitu kinachoitwa cannibalism, au kwamba cannibalism ni mtu anayekula nyama za watu. Wakasema kwamba ni nani awezaye kuyasikia mafundisho ya mtu huyu? Unaona? Ndio maana Biblia ni sawa na kitabu cha filosofia. Na ukienda kusoma kwa wanafilosofi wengi huwa wanamchukulia Yesu kama na yeye ni mwanafilosofia. Ni mtu ambaye anaongelea kitu fulani kwa kitu kingine, au tunaita kwa Kiingereza parable, au kwa maana nyingine wanakuambia dark saying, maneno ambayo yanasemwa gizani. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye Biblia tukaangalie. Hii ni kitabu cha Zaburi 49:4, anakuambia nitatega sikio langu nisikie mithali na kufungua fumbo langu kwa kinubi. Umeona? Nitatega sikio langu nisikie mithali, au wazungu wanakuambia ni parables. Hilo neno kinubi ukienda kwa Kiingereza wanakuambia, wanaita ni dark saying, maneno ambayo hayana maana ya moja kwa moja. Unaona? Ndio Biblia. Biblia ni maneno ambayo hayana maana ya moja kwa moja, na hapo inachukua uvuvio wa Roho Mtakatifu kuweza kuielewa Biblia. Sio wewe kwamba hii haihusiani na wewe una degree ngapi. Unaona? Hii haihusiani na wewe una degree ngapi. Kwambia ngoja niendelee, anakwambia kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu, na hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao? Kuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia hii ni proverb 1:6. Proverb 1:6 anakwambia to understand the proverb and the interpretation, the word of the wise and their dark saying. Unaona, and their dark saying. Unaona? Hiyo ni Mithali 1:6. Anakwambia kufahamu mithali na kitendawili na maneno yenye hekima na mafumbo yao. Mafumbo yao. Ndio kwa Kiingereza unaambiwa ni dark saying. Hiyo ndio namna ambayo Yahawashai alikuwa akiongea. Alikuwa anaongea kwa mafumbo. Au kuna jina jingine anakwambia alikuwa ana speak in a metaphorical manner. Ana speak katika metaphor. Au watu weusi wa Marekani wanakuambia slangs and bars, ambayo hiyo inaenda pia kwenye mafumbo. Unaona? Anakwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo hilo inapoenda wanaposema kwamba unakula mwili wa Yesu, hiyo inaingia tena na kwenye kumcha Bwana. Unapokuwa unaula mwili wa Yesu, hapo ndipo unapopata maarifa. Ni sawa na wewe unapokuwa unakula kitu fulani, unakuwa unapata virutubisho. Unaona, unapokula unakuwa mwili wa Yesu, unakuwa unapata virutubisho vya roho. Kwa hiyo ni sawa tu na unapofanya vitu katika mwili, ni sawa sawa na unapofanya vitu katika kiroho. Unakula kitu ukitegemea kwamba kitakupa afya. Unaona? Kwa hiyo turudi kwenye Yohana, anakwambia Yohana 6:60, anakwambia basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wako waliposikia walisema, neno hili ni gumu, nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika neno lililo hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Anakwambia, itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Baba, Biblia inakwambia kwamba Yesu alijua ni nani asiyeamini. Hiyo nayo inaenda kwenye neno lile kwamba Yesu anajua walio wake. Hiyo inaenda kwenye inakuwa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Yesu kuna idadi fulani ya watu ambao wataokolewa. Unaona? Kuna idadi fulani ya watu ambao wataokolewa. Sio kila mtu ataokolewa kama wanavyokuambia. Sababu kwenye Yohana Mtakatifu 6 Yesu anakuambia Yesu anajua ni nani hata amini na nani hata amini. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Yesu pia anajua ni nani ataokoka na nani hataokolewa. Hiyo ndio unaenda kwenye lile neno wateule, au wazungu wanakuambia election. Hilo neno election ni sawa na kuteuliwa. Sawa na wewe unapomchagua mbunge, umemteua kwa niaba yako akakuwakilishe bungeni, yule anakuwa ni mteule wako. Na hiyo ndio maana nyingine Biblia inapoongelea wateule au inapoongelea watakatifu ambao ni wana wa Israeli kulingana na Zaburi ya 149 kama sijakosea. Anakwambia akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa hiyo Biblia inakwambia wewe, kile kitendo cha kulisikia neno ukakubali, wewe tayari ulishajaliwa na Baba yake ambaye ni Yahawa. Inamaanisha ulishateuliwa. Hapo ndipo unapata neno wateule.
au tunasema election, au tunawaita wateule wa Mungu. Anakwambia, nitarudia tena, anakwambia kwa ajili ya hayo, anakwambia akasema kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo Petro aitwaye Simoni, wakati Yesu anaendelea kuongea pale, wanafunzi wakawa wamegawanyika, wengine wakawa wamekimbia. Yahawashai akawaambia wanafunzi wake au wale thenashara, ambao thenashara inamaanisha wanafunzi au disciple Kiingereza, waambia, je, nyinyi nanyi mnataka kuondoka? Simon Petro akajibu, tuende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno yanayoleta uzima wa milele. Hiyo ndio tunasema the manna from heaven, maneno ambayo yanakufanya upokee uzima wa milele. Na hayo maneno yanaanza na wewe kutubu kwanza. Hiyo ndio primary ya kila kitu. Unaona, ni sawa na kwenye ligi ya mpira unaposema mtoano, au wanasema kwa neno jingine primarily au premier, inatokana na neno primary, kitu ambacho kinaanza au kitu cha msingi. Ndio maana unapoenda kusoma kuanzia la kwanza mpaka la saba, hiyo la kwanza mpaka la saba huwa wanaita shule ya msingi. Na kwenye swala la imani kutubu, hilo ni swala la msingi. Ni sawa na wazungu wanasema primary. Primarily unatakiwa urepent au utubu. Au watu wengine wanakuambia kwamba repent for the kingdom of heaven is at hand, kwamba utubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Kama uamini hiyo ni juu yako, lakini tupo kukuambia kwamba utubu, kwambia tubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tunaenda kwenye Isaya ya 55, nakwambia haya, kila aonaye kiu njooni majini, na yeye asiye na fedha njooni mnunue mle. Kwa hiyo hii kama vile Yahawashi alivyokuwa anaongea kwamba usipokula mwili wangu, vile vile nabii Isaya alikuwa anaongea kwamba kama wewe una kiu njoo ununue ule, kama una njaa vile vile njoo ununue ule. Hii njaa iliyokuwa inaongelewa hapa, hii njaa iliyokuwa inaongelewa hapo ni njaa ya kufahamu mambo, au kitu tunaita cha njaa ya kutambua the mystery of the kingdom of heaven. Unaona? Njaa ya kuweza kufahamu mambo yanayoendelea sasa hivi. Anakwambia naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsini zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara, au tunasema the sure mercy of David. Nakwambia, angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, nitaita taifa usiolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana nimekutukuza. Mstari wa 6 ndio point. Anakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Usisubiri mpaka uanze kupata kansa ndio uanze kusali. Au watu wengine wanasubiri mpaka umepata ukimwi ndio unaanza kusali. Biblia inakwambia mtafuteni Bwana kwa sababu anapatikana. Au unasubiria mpaka unaanza kupata mtoto kilema, hawezi kutembea, hawezi kusikia, hawezi kufanya kila kitu, ndio unaanza kumtafuta Bwana. Kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Ulishindwa kumjua Mungu ni mwema wakati unatoa mimba kulia na kushoto. Unatoa mimba kama 800 hivi, alafu baadaye unapata matatizo ndio unaanza kusema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa lipi? Ushachelewa. Na Kama huko kanisani wanakuambia kwamba hakuna mwisho wa kutubu. Wewe umetoa mimba 10, unawezaje kuzitubia mimba zote hizo? Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana sasa hivi. Ukiwa una uwezo wa kusikia, ukiwa na uwezo wa kuona, ukiwa na uwezo wa kutembea, usisubirie mpaka ukamate ugoni huko utandikwe mapanga ndio uanze kwenda kutubu kanisani. Ni sawa na wewe unaenda kumuuzia mtu chuma chakavu, wewe tayari ni chuma chakavu. Ndio maana Biblia inakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Unaona mstari wa 6 nitarudia tena, nakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake. Hiyo ndio maana halisi ya kutubu. Acha ubaya wako, au sio utakufa muda si mrefu. Unaona? Au usipokufa muda si mrefu utakufa kifo kibaya. Unaona? Kwa hiyo Biblia inasema na mtu mbaya na aache njia zake. Hiyo ndio maana ya kutubu, ni simple. Sio kama Wasabato kila ukifanya dhambi unaenda kubatizwa tena. Utabatizwa mara ngapi sasa? Mara 800 au mara 100 ngapi? Acha njia zako mbaya. Hiyo wazungu wanaita integrity. Wazungu wanaita integrity. Unaishi maisha ya integrity. Japokuwa ni kazi ngumu sana kuishi maisha ya integrity kwenye hii jamii. Unaona jinsi mambo yalivyo kwenye hii jamii, ni ngumu kuishi maisha katika ile standard ambayo inatakiwa. Ni ngumu kutenda haki katika hii jamii. Kila mtu anataka kupita njia za panya, kila mtu anataka kufanya hiki na kile, kila mtu anataka connection, kila mtu anataka amnyang'anye mjane kila alichonacho. Na ukienda kuangalia katika level ya juu, wajane ni taifa la Israeli, ndio wajane kwa sasa hivi. Ndio maana wewe mzungu akija hapa Afrika anachukua mali yako. Biblia inapowaita wana wa Israeli wajane inamaanisha hawana nguvu. Ndio maana mzungu akija leo hapa, kuna gesi anachukua, kuna dhahabu anachukua, unaona kuna nini anachukua. Na watu hapo wanawaambia kwamba Afrika tumepata uhuru. Tumepata uhuru kutoka wapi? Unaona? Lile neno uhuru kwa Kiingereza tunasema ni sovereignty. Unapokuwa unaongelea uhuru unamaanisha una uwezo wa kujilisha. Je, nyinyi wa Afrika mnaweza kujilisha? Mzungu akiacha kuleta sasa hivi dawa za ukimwi, sasa hivi hapo mnaanza kulialia. Uko huru wewe? Ndio maana sasa hivi kuna mfumuko wa bei, hauelewi hata nini kinaendelea. Sasa kinachotokea ni serikali inaanza kukuibia wewe. Eti unawaambia kwamba tunatoza kodi ya uzalendo. Ushawahi kuiona kodi hiyo wapi wewe? Huo ni wizi. Unaibiwa. Alafu wanakuja wanakwambia uko huru, uko huru kutoka wapi? Hiyo ndio maana halisi ya sovereignty. Unakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa zako. Unaona? Kama nchi za Ulaya huko, hizo ndio nchi ambazo ziko huru, sio wewe huko. Ndio kama na ule msemo wa zamani wanasema kwamba akulishaye ndio bwana wako. Sawa na wewe una mwanamke wako lakini ndio anakulisha. Huyo si ndio bwana wako? Ndio maana ya bwana, mtu anaye provide. Ndio maana ukienda kuangalia kwenye movie za zamani za wazungu, wanawake walikuwa wanaita waume zao my lord, my lord. Au ukienda kuangalia Game of Thrones, watu wote mle wanaitwa lord. Kwa mfano yule jamaa alikuwa anaitwa Lord Stark. Nini maana ya lord? Maana ya lord ni kwamba kuna watu wanakutegemea wewe uwalishe. Hiyo ndio lord. Watu ambao wako chini yako. Kwa hiyo hapa duniani sisi lord wetu au bwana wetu ni wazungu. Sababu wewe kila kitu unaenda kwa mzungu kutafuta. Mpaka paracetamol unatengeneza kwa mzungu. Alafu leo unasema uko huru, uko huru wapi? Wewe ili uweze kuendesha gari lazima ukanunue kwa Mjapani. Hauwezi kununua gari ambayo ina 0 kilomita. Kwa mfano kama yule Diamond anakuambia amenunua Rolls Royce ambayo ni 0 kilomita, wakati ni uongo. Huwezi kununua 0 kilomita wewe unatoa wapi hela hizo? Kitu imetoka kiwandani. Ni watu wachache sana wanaoweza kufanya hivi. Huo ndio uhuru. Uhuru ni unapoweza kutengeneza ajira. Unaona?
Na hiyo inaanza kutokana kwenye kitu kinaitwa manufacturing industry. Unaona, manufacturing industry ndio inatoa ajira kwa watu. Hiyo nalo ni somo jingine. Leo tena kufundishana kuhusiana na toba, na kila kitu kinaanza na kurepent. Ndio maana naambia kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Hili swala ni gumu sana kwa mtu ambaye haujajaliwa kuelewa. Kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Unaona? Kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa, kwa sababu unapomjua Mungu utatengeneza policy nzuri. Ndio maana hata Biblia inakwambia lina heri lile taifa ambalo mfalme wake anamwogopa Mungu. Ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba unaambiwa lina heri lile taifa ambalo mfalme wake anamwogopa Mungu. Hiyo ilikuwa inamaanisha kama mfalme wake anamwogopa Mungu, atatengeneza policy nzuri. Unaona? Atatengeneza sheria nzuri. Kutakuwa na haki. Kutakuwa na kunyanyuliwa kwa wanyonge. Hiyo ndio kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kutakuwa na ubunifu, watu watakuwa wanafanya kazi kwa uzalendo. Lakini sasa hivi kila mtu anapiga hela, watu wanapiga hela, wao wanategemea nani atakuwa mzalendo hapo? Hakuna uhuru. Kuna kitu kinaitwa systematic slavery. Kuna kitu kinaitwa systematic racism, kuna kitu kinaitwa systematic slavery. Unaona? Sasa hivi ndio tunaishi kwenye kitu kinaitwa systematic slavery. Sasa hivi wazungu hawaji kuwachukua kwenda utumwani. Sasa hivi wazungu hawaji kukuvalisha mnyororo wa chuma shingoni ili akupeleka utumwani. Sasa hivi utumwa umebadilika, umekuwa kiteknolojia zaidi. Utumwa sasa hivi umebadilika, umekuwa kwenye biashara ya madawa. Unaona mtu anakuja kukuuzia ARV, zile ARV zinakuja na masharti kibao. Unaona kwamba mtu anakuja kufanya biashara na maisha yako. Hiyo ndio tunaita systematic racism, systematic slavery. Kwamba watu wametengeneza mifumo ya unyonyaji. Wanakunyonya kwa namna ambayo hauwezi kuelewa unyonyaji. Na wewe uko hapo unaongelea kuhusiana na kwamba uko huru, uko huru kwenda wapi? Unaona? Uko huru hauwezi, unaishi kwenye nchi sehemu kama Mbeya ina rutuba namna hii, lakini huwezi kununua hata mchicha wa 200. Au unasema uko huru, uko huru wapi? Kwa hiyo suluhisho la haya mambo yote ni kutubu na kujua kwamba nyinyi ni wana wa Israeli, mnaishi katika laana za sheria. Ndio maana hauwezi hata kumwambia chochote mke wako sasa hivi. Hiyo nayo ni namna nyingine ya kujua unatawaliwa. Kwa mfano, kama kwenye vitabu vya history watu wanakuambia kwamba ukitaka ujue kwamba nchi fulani inatawaliwa, angalia wanawake wa hiyo nchi. Wewe hauwezi kumwambia kitu chochote mwanamke wako. Unaona, hauwezi kumwambia kitu chochote mtoto wako. Unaona? Hauwezi kumwambia kitu chochote mtoto wako afu upo unasema uko huru, uko huru kwenda wapi? Uhuru wa kweli unaanza kutubu. Urudi kwenye urithi wako ambao ni Biblia na kujua kwamba wewe ni mmoja miongoni mwa makabila 12 ya Israeli. Na hiyo inaanza na kutubu. Au wazungu wanakuambia repent for the kingdom of heaven is at hand. Unaona? Kama anakuambia tubu kwa maana ufalme wa mbinguni umewadia. Kwa tuende tukasome huyo huyo, tuende kwa Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 3 anakuambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Au kwa Biblia ya Kiingereza anakuambia for the kingdom of heaven is at hand. The kingdom of heaven is at hand. Yaani kwa namna ya kusoma na kwa namna ya kutafuta pesa hamwezi mkawazidi wazungu. Kwa namna ya kutengeneza silaha au tukisema kwa namna ya akili za kidunia nyinyi hamwezi mkawazidi wazungu.
Namna pekee ambayo mnaweza kutoboa ni kutubu tu. Unaona wazungu wana mabomu ya nyuklia yanayoweza kuangamiza Afrika nzima, utakuja uambie nini? Hapa Afrika tu kutengeneza AK-47 ni kazi ngumu mpaka muagize nje. Achilia mbali hiyo tunaita intercontinental ballistic missile, ambao ni mabomu yanasafiri kutoka bara moja kwenda bara nyingine, ambayo kwenye Biblia pia yameongelewa. Hiyo ni namna ya kujua kwamba hakuna kitu Biblia imeacha. Inaita intercontinental ballistic missile. Hiyo ni moja kati ya baraka ambazo wazungu walipewa, baraka ya kutengeneza silaha, baraka ya kufoji mambo. Ndio maana ukienda kwenye Kiingereza, yule mtu anayeandika sheria huwa tunawaita ni mascribe. Ile kitendo cha kuandika sheria tunaita ana prescribe. Ndio maana ukienda hospitalini wanapokupa dawa wanasema wame prescribe, wametoa dawa fulani. Wale watu wanao prescribe sheria ni wanaweka mianya ya kukukandamiza wewe. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 10, watu ambao wanaandika sheria kwa ushupavu, miongoni mwa hao watu hapa Tanzania ni mtu anaitwa Cheng, anaitwa John Andrew Cheng. Ni mmoja kati ya watu ambao wamegraduate kutoka Harvard, mmoja kati ya shule za sheria kubwa sana hapa duniani. Wale watu wanajua kucheza na sheria. Ndio maana pamoja na Chenge kuiba kwake kote hajawahi kupelekwa sehemu yoyote. Hiyo inatakiwa ikuonyeshe wewe kwamba hapa duniani hamna haki. Sheria zina mianya ya kutosha. Sheria za ardhi zina mianya ya kutosha. Ndio maana ukienda kuangalia kwenye sheria za wazungu, ndio maana hawa jamaa ukienda kuangalia kwenye sheria za wazungu kuna kitu kinaitwa ushahidi. Kwa mfano sisi tumemwona mwizi ameiba kuku huyu hapa, tunahitaji tena tuendeshe sheria tutafute ushahidi wakati tumemwona mwizi kaiba kuku. Huo ndio ushupavu wa watu kuandika sheria, kwa sababu hakuna haki. Wewe umeona mwizi kamuibia huyu mama kuku, unataka tena ufanye uchunguzi wa nini? Kwa mfano tukirudi kwenye ile kesi ya George Floyd, yule jamaa amenyongwa dunia nzima ikiwa inaangalia, lakini ile kesi imeendeshwa zaidi ya mwaka wakitafuta ushahidi. Dunia nzima imeona mtu ananyongwa, anasema siwezi kupumua, lakini watu wanaendelea kutafuta ushahidi. Jamaa amenyongwa mbele ya kamera, dunia nzima ikiwa inaangalia. Lakini wazungu ile kesi wameendesha kwa zaidi ya mwaka wakitafuta ushahidi. Hizo ndio sheria zinazoandikwa kwa ushupavu zikilenga kukukandamiza wewe. Ni unakuja kwenye lile neno kuprescribe, una scribe sheria, au tunasema mkono, au tunasema nguvu ya kalamu. Daktari akikuandikia dawa fulani hivi, unaenda unamwamini, unaenda kuinunua ile dawa. Hiyo ndio nguvu ya kalamu. Mwanasheria akiandika sheria, wewe unamwamini tu, hiyo ndio nguvu ya nani ya sheria. Hakuna sense yoyote katika haya mambo. Unaona? Hiyo ndio tunaita nguvu ya sheria. Unaona, ndio maana tuko hapa kukufundisha wewe kutubu. Tunakwambia utubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Repent for the kingdom of heaven is at hand. Utubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Repent for the kingdom of heaven is at hand. Unaona, tunarudia tena. Anakwambia Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa kwanza, anakwambia siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, zitengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa na siagi na singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali wa mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Kwa hiyo message ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sio njoo tukupe maji upone kansa. Unaona? Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anakwambia repent for the kingdom of heaven is at hand. Repent for the kingdom of heaven is at hand. Makabila 12 ya Israeli. Anakwambia turudi kwenye Isaya 55:6, anakwambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo ninasema kwamba na mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Hiyo inaenda kwenye neno inaitwa repentance. Repentance. Kutubu. Sababu mambo yote yanayoendelea hapa duniani, magonjwa, maovu, yote yanatokana na dhambi. Dhambi imezidi, hiyo dhambi inaanza kuwala. Unaona, dhambi imezidi, hiyo dhambi inaanza kuwala. Sasa ile Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, au the wage of sin is death. Au unaambiwa kwamba mimba ikitunga utungu inazaa mtoto anaitwa mauti. Unaona, kwa hiyo tuendelee. Turudi kwenye kitabu cha Mithali wa kwanza. Mithali wa kwanza mstari wa 8 anakwambia mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, nawe dhambi wakushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na haki bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu. Watu endelee. Tunaenda mstari wa 33, nakwambia geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmehatarisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yesu ameita na wala anakwambia 25, anakwambia bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, mtazihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zinapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitikia. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa nalichukia maarifa, wala hamkuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao. Wazungu wanakuambia retribution. Utakula matunda ya njia zako. Umeua, hiyo dhambi itakufuata kama usipotubu. Na tunaposema swala la kuua watu wanajaribu kuwa wanasiasa. Unaona, siku hizi watu wanakuwa wanasiasa kuhusiana na jambo swala la kuua. Wanakwambia kwamba bwana, wewe ukitoa mimba hujaua kwa sababu kile kiumbe hakijaona jua. Wewe endelea kufikiria hivyo hivyo, lakini tuna uhakika Ndani ya moyo wako unajua kwamba umeua. Anakwambia kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, watakula mashauri, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hayo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila amsikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kwa hiyo hiyo inaenda kwa wewe umsikilizaye, kwamba umeambiwa utubu ukatubu, umeambiwa repent ukarepent. Kwa hiyo meseji yetu kubwa ni inahusiana na toba. Unaona, inahusiana na toba. Unaona, inahusiana na wewe kutubu, kwamba utubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hayo ndio yalikuwa mafundisho makubwa ya Yohana Mbatizaji. Hayo ndio yalikuwa mafundisho makubwa ya Yohana Mbatizaji. Utubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.